Sakata la mgomo wa baadhi ya wafanya biashara ambao ulikuwa ukihamasishwa na kikundi cha watu na baadhi ya watumishi wa machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam umemalizika rasmi, ambapo hii leo wafanyabiashara wa nyama wamechinja zaidi ya ng'ombe 500 na kuuza katika mabucha ya kisasa yaliyozinduliwa hivi karibuni. Hamisi, karibu.
Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija akiwa na viongozi wa jiji wakiongozwa na kaimu mkurugenzi wa jiji walikwenda katika mabucha hayo na kushuhudia uuzaji wa nyama, huku kukiwa na ulinzi mkali kutokana na vitisho vilivyokuwa vikitolewa na kikundi cha watu kupinga kuhamia katika mabucha hayo.
Tuliamua tuje hapa tujionee. Tunajua siku ya kwanza changamoto lazima zitakuwepo, tuzione kwa macho ili tunavyozishughulikia tuzishughulikie kwa haraka na kwa muda mfupi.
Aidha, Ludigija pia akawataka watumishi wapya machinjio baada ya kuondolewa waliokuwepo awali kwa madai ya kuhujumu zoezi hilo na kuwataka kufanya kazi kwa kufuata maelekezo ya serikali, lakini pia kutatua changamoto za wafanyabiashara hao.
Mnasimamia maelekezo yote ya serikali tunayoyatoa. Kwa hiyo niwatake msimamie taratibu zote kwa mujibu wa sheria, mkae vizuri na wafanyabiashara hawa.
Kutoka nyumbani saa 2 na kwenda sijijui, nafanya kile kikao, kumbe kuna kundi lina visu na mapanga wananisubiria mimi ambaye nimewapambania Vingunguti. Nichukue fursa hii ya kumshukuru RCO na DSO, vijana wao waliweza kuyanusuru maisha yangu. Natoka nje, kumbe watu wamekaa juu huku na mapanga na visu, lengo waweze kunipiga. Maandiko yametimia, kama aliofanywa Yesu Kristo ndio hayo nitaka nifanyiwe mimi ambao nimewakomboa na Vingunguti.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji, tutoke Dar es Salaam na sasa tuelekee nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya.